Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa azimana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah as-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim lil ghurri ma yamin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyo ada yetu, baada ya khutba na baada ya swala yetu hii ya Ijumaa, basi tupate 10 daqaiqun nariya, dakika 10 za kupashana juu ya mambo muhimu ambayo pia ni sehemu ya yale yanayotokana katika khutba yetu. Hivyo basi niendelee kuwasihi kwamba tunapaswa kuwa wavumilivu. Almuhimu, tulizungumzia kwamba leo tutazungumza juu ya swala zima la kihistoria, kwa nini, ni njia gani au Uislamu uliingia lini katika bara la Afrika, si ndivyo? Uislamu uliingia lini katika bara la Afrika? Kwa nini tunayazungumzia haya? Kwa sababu hii kwamba umma wowote ule pale una historia yake. Kila umma na kila jamii ina nini? Ina historia yake. Na miongoni mwa njia ambazo wanazotumia almustaamirina, wakoloni, juu ya mataifa yetu ya Kiafrika pamoja na mataifa ya Kiislamu ni baada ya kusoma historia yao wakagundua haya mataifa yakoje, haya mataifa yana nini, haya mataifa kijiografia yamekaa katika upande gani. Ndipo ambapo waliweza kusuka mbinu za kuweza kuingia pamoja na kutawala. Nyie wote takriban humo mnatambua historia fupi ya Ibn Batuta. Tumefahamiana vizuri eh? Namna gani alikuja katika nchi za Kiafrika hasa katika kufanya upembuzi juu ya swala zima la dini ya Kiislamu, na hatimaye waliokuja kutawala Uislamu, kutawala nchi hizi ambazo Uislamu umeshamiri katika maeneo yetu katika nchi za Kiafrika, walitumia historia hii hii iliyoandikwa na nani? Na Ibn Batuta. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukijua historia yako hautoweza kuharibikiwa. Ukijua historia yako, ina maana utaweza kuyatumia yale mazuri yaliyosababisha wenzako wafanikiwe, ili na wewe uweze kupiga hatua za kimaendeleo, uweze kufanya mabadiliko. Lakini usipojua historia yako, kwa maana hauwezi ukajua uwepo wako wa hapa duniani ukoje, na hauwezi kutengeneza future yako na future ya kizazi kinachofanyaje, kinachokuja. Sasa ukija ukaangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama muasisi wa kwanza aliyeasisi msafara wa kwanza na hijra ya kwanza kuja katika bara la nini? Bara la Afrika, ndiye ambaye aliyeasisi Uislamu kwa mara ya kwanza kukanyaga katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Mnamo mwaka wa nne, mnamo mwaka wa nne baada ya kutumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kupewa utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ishtadda adhau Quraishun linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ashaba, maudhi ya makafiri wa Kikureishi yalizidi katika kuwafanyia vitimbi na vikwazo vya kisiasa na kiuchumi pamoja na mauaji, fitna kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Wakati vikwazo hivi vimezidia kwa kipindi kirefu mpaka kuja katikati ya mwaka wa tano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatoa maamuzi kwa masahaba zake kwamba watoke katika mji wa Maka wakimbilie katika nchi ya Ethiopia. Bara la wapi? Bara la Afrika. Wakati huo Ethiopia ikimilikiwa au ikiongozwa na mfalme Najashi. Tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamsifu, anasema nendeni huko, fa inna hunaka malikun la yudhlamu indahu ahadun, kwamba huko kuna mfalme ambaye sio nani? Sio Muislamu, lakini ni miongoni mwa wale ahlul kitabi, kwamba huko.
Kuna mfalme ambaye hadhulumiwi yoyote mbele yake, basi ondokeni mwende huko. Wakati wameondoka na kufika katika nchi ya Ethiopia ambayo ilikuwa inaitwa Habsha kipindi hicho, kwa sasa inaitwa nini? Ethiopia. Mfalme Najashi akashtuka baada ya Makureishi kuwafuatilia na kugundua kwamba kuna kundi kubwa la maswahaba wamekimbilia katika nchi ya Ethiopia, wakamtuma Amr ibn al-As, tumefahamiana vizuri, pamoja na bwana Rabia, watu wangapi? Wawili, kwenda kuonana na Najashi ili waweze kumfikishia, kwa maana ya kuwachomea utambi hawa Waislamu waliohamia katika nchi yake, aweze kuwafukuza na kuwarejesha katika mji wa wapi? Katika mji wa Maka. Walipofika wakamwambia kwamba kuna kundi kubwa la watu ambao waliokuwepo kule katika mji wa Maka wamekuja na dini mpya ambayo haipo katika dini ya Kiyahudi wala katika dini yako wewe Mfalme Najashi. Wametoka kule wameingia katika mji wako. Sasa tulikuwa tunawaomba uwarejeshe. Mfalme Najashi kutokana na uadilifu wake, kwamba kipindi hicho hakuwa na imani isipokuwa ya kishirikina, lakini kwa imani yake ile ya uadilifu akaamua kuwaita Waislamu ili awasikilize na wenyewe hoja zao ni zipi. Tumefahamiana vizuri eh? Tofauti na viongozi leo, ukipewa neno la huku basi hilo hilo ndio unapitisha hukumu na hatimaye unakuja kufanyaje? Idha jaakum fasiqun binaba'in fatathabatu au fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Hakuna shaka Shekhe, wallahi.
Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo baada ya kupewa hizi habari akawaita Waislamu ili awasikilize. Ni sababu zipi zilizowafanya wakimbie nchi yao ya Makka na kuja katika nchi yangu ya Ethiopia? Wakati huo mzungumzaji rasmi katika kundi la Waislamu ambao ni Muhajirin alikuwa ni kaka yake Ali ibn Abi Talib, anaitwa Jaafar ibn Abi Talib, almutahadithu rasmi lilmuslimin. Akaenda kwa mfalme Najashi. Alipofika mbele ya mfalme Najashi, mfalme Najashi anamuuliza, ma balukum hatta ghadattum biladikum ila biladi, kwa nini mmehama nchi yenu kutoka huko Mashariki ya Kati na hatimaye mkaja kwangu mimi Afrika, katika bara la Afrika, mnatafuta nini? Ni sababu gani zilizowapelekea ninyi muhame katika nchi yenu? Akamwambia Jaafar ibn Abi Talib, anamjibu Malik Najashi, akamwambia ayuhal malik, ewe mfalme. Hii ndio nukta muhimu ambayo niliyokuwa nailenga. Akamwambia ayuhal malik, kunna qauman ala aljahiliya, tulikuwa ni watu ambao tupo katika ujinga mkubwa, hatuna imani sisi. Wa kunna qauman ala shirki, na tulikuwa ni watu tumezama katika kiza cha ushirikina, kwa maana tunamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Wa kunna naqtulu ba'duna ba'dan, tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe. Walqawiyu minna yaakulu dhaifu, na yule mwenye mali na cheo na wadhifa na umashuhuri kwenye mji ndiye ambaye alikuwa anamtumia huyu dhaifu kula nini? Kula mali yake. Wa kunna nusiu aljiwara, lakini pia tulikuwa hatuna ujirani, tunafanyia na maovu, kwamba wewe haujui udugu wa jirani yako, haujui ukaribu wa jirani yako, wewe ndio wa kwanza unamuua nani? Unamuua jirani. Tumefahamiana vizuri? Wa kunna naktulu ba'duna ba'dan, lakini pia tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe. Wa kunna na'muru alfawahish, na tulikuwa tunafanya maovu machafu, zina na kadhalika. Mambo mazito sio mazito? Mambo mazito leo yanajiri, hayajiri? Hayajiri, yanajiri, si ndio? Haya yote anayatamka Jaafar ibn Abi Talib kuonyesha manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwisho wa siku akasema baada ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikawa ni sababu ya sisi kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tunahalalisha halali na tunaharamisha haramu. Hatuuani wenyewe kwa wenyewe, kwamba alituamrisha kuacha kumwaga damu, kutokuuana wenyewe kwa wenyewe. Alituamrisha kutofanyiana vitendo vya ukatili wa kijinsia, kuendelea kuwateza nguvu hawa madhaifu ambao tunaishi nao. Lakini pamoja na hayo yote, daiman alhaqun walbatil daiman la Haki na batili siku zote havikubaliani. Ikawa ni sababu ya hawa washirikina kuona kwamba wanakuja kupokonywa mamlaka yao. Hawa makafiri wanakuja kupokonywa mamlaka yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni sababu ya kutuadhibu, ikawa ni sababu ya kutuua, ikawa ni sababu ya kutupa mateso, ikawa ni sababu ya kutufanyia vikwazo, kutuwekea vikwazo vya kiuchumi, kwamba sisi haturuhusiwi kununua kwao na wao hawaruhusiwi kutuuzia chochote. Jambo ambalo ndiyo ilisababisha tuondoke katika mji wako, tuondoke katika nchi yetu hii ya Maka kuja katika nchi yako ya Ethiopia, katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Tunafahamiana vizuri? Bwana Najashi aliposikia maneno haya akashtuka kweli kweli. Akawaambia, basi kaeni katika nchi yangu na muwe na amani na mfanye biashara zenu. Huku yule bwana aliyetumwa yule pamoja na bwana Rabia, Amr ibn al-As pamoja na bwana Rabia wakaondoka, lakini hawakuridhika na majibu ya Maliku Najashi. Kesho yake wakarudi wakamwambia, bana, sasa unajua wale watu wa Muhammad wale wanaikashifu sana dini yako. Dini gani hiyo? Almasihia. Wanaikashifu sana dini yako. Akawaambia kweli, hebu waiteni tena. Almuhimu wafanye kila njia wahakikishe kwamba mipango yao inafanyaje? Inafanikiwa. Na ndivyo walivyo leo makafiri, kwamba watafanya kila njia, almuhimu kwamba wawagombanishe mpaka mambo yao yafanyaje? Yafanikiwe. Alivyoitwa Jafar ibn Abi Talib akafika mbele ya mfalme, aliambiwa maneno haya, madha taquluna anil masihi, mnasemaje kuhusu Masihi ibn Maryam, si ndio? Mnasemaje kuhusu Masihi? Wakamwambia hapana, sisi tunajua kwamba yeye ni mtume na ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio Mungu. Tunafahamiana vizuri, na wala sio nani? Sio Mungu. Akasema hebu nisomee kidogo, faqra wa alayya ma jita bihi sayyidina Muhammad, ma jaa bihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu nisomee kidogo miongoni mwa yale aliyokuja nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fabadaa fi awwali surati Maryam, kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya qala rabbi wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Maneno mazito. Almuhimu katika maneno haya anasema kumbuka wakati Nabiullahi Zakaria anamuomba Mola wake kwa manunguniko yamejificha katika nini? Katika moyo. Ewe Mwenyezi Mungu, unaona umri wangu umeshakwenda kalijojo, siwezi tena kupanda mnazi na kuangua madafu, inakuwaje? Na mimi sina mtoto, lakini nina ndugu zangu ambao na jamaa zangu hawa ambao nahofia mimi kama lau nitaondoka, basi hawa jamaa zangu huko ni washenzi mafedhuli, hawawezi kuijua dini wala kuisimamia dini yako hii, watapoteza watu katika umma wako. Mwenyezi Mungu unasemaje sasa? Mja wako ndio nishakuomba hapa. Basi nijalie nizae kwa ufupi, si ndio? Fima maanao, nijalie mtoto ambaye atakayekuja atanirithi na atarithi hii kazi yangu ambayo nayofanyaje, nayoifanya. Kwa nini? Anaogopa wale jamaa zake wasiojua dini, wasio na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakija kusimamia dini wataifuruga hawa watu.